Aya, karibu katika hii series yetu ya leo ambayo tunafundishana namna ya kutengeneza brand yako mtandaoni bila kutumia hata shilingi 100. Sasa nataka leo tuongelee namna ambavyo unaweza kumtambua mteja wako. Mteja wako ni nani? Okay? Sasa disclaimer ya kwanza, usijaribu kumtarget kila mtu. Wakati tunapata hiyo changamoto, unakuta mtu anaanzisha biashara yake mtandaoni alafu anataka dunia nzima iwe wateja wako. Ndugu yangu, sisi hatutaki kununua viatu vyako. Okay? Kwa mfano kama wewe unauza viatu vya wadada, unajua kwanza mpaka hapo wanaume ushawatoa kwenye kundi lako, si ndio? Kwa hiyo ukiwa unafanya matangazo au ukiwa unatengeneza material za kuleta mtandaoni kumarket hiyo bidhaa yako, huwezi kutengeneza kitu ambacho kitawavutia wanaume. Lazima utengeneze kitu ambacho wanawake wata connect nao, au kwenye wanawake hapo weka mteja wako, sio? Umenielewa? Kwa hiyo hata kama wewe ni mwanaume au wewe ni daktari au ni rubani au ni si mcheza sindimba, chochote kile, watu wale ambao unataka unahisi kwamba watafurahia ile burudani yako au ile sanaa yako au hiyo kazi yako au hiyo bidhaa yako au hiyo huduma yako, wale watu ni muhimu sana ujue kwamba una target wale peke yao. Wale wengine wakija ni sawa, ni sawa labda wakija, au ukigundua kwamba wale tu sio wateja wako, kwa hiyo inabidi ubadilishe wateja, hapo utakuja kujua baadaye. Ila kwanza tambua kwamba hautarget kila mtu, unataka wateja wako. Okay? Ukishajua hicho ndo tunaingia sasa namna ya kumtambua mteja wako. Cha kwanza, unaweza ukaangalia ni wateja gani wananunua sana kutoka kwako. Kwa mfano mimi nime target sana kwa muda mrefu wateja wangu kama watu wa rika langu mara nyingi, kwa sababu ni wateja wangu wengi ni watu ambao nilikuwa nao chuo na nilisoma nao vyuoni, wengine ni ndo wametoka vyuoni sasa hivi ndo wanakuja kuwa wateja wangu, wanatoka na degree zao huko, wanakuja kutengeneza brand zao mtandaoni, kwa sababu obviously hamna ajira. Sasa degree sijui walichukua za nini. Anyway, lakini hiyo ndo hatua ya kwanza. Hiyo ndo hatua hiyo kwako wewe ni hatua ya kwanza. Unaweza kuangalia wateja ambao ulikuwa nao toka zamani ni akina nani. Kama ndo unakuja sasa mwanzoni hapa, ndo kwanza tayari, ndo kwanza haujui, hujawahi kupata mteja, ndo mara yako ya kwanza. Cha kwanza, rudi kwako wewe sasa. Rudi kwako wewe, unaweza nini? Una skills gani? Ni vitu gani ambavyo labda kama unataka kutumia degree yako kutengeneza brand, ni vitu gani ambavyo ulisoma ambavyo hivyo vitu kuna watu wanavihitaji, which is true. Kwenye degree uliosoma kuna watu huko wanatamani huo ujuzi wako. Ndio maana watu hawaendi shule kwa sababu inahitaji ukae chini uabsorb hii information nyingi. Hii information inahitajika sana na watu. Watu wamezaliwa hawajui vitu. Hivi vitu vyote tumezaliwa hatuvijui. So umevi accumulate kwa kujifunza na kwa experience zako zote ukiwa chuo. Kwa hiyo it is valuable kwa watu wengine na unabidi utambue hivyo. Kwa hiyo unavyokuja mtandaoni, tafuta namna ambayo unaweza ukapackage ule ujuzi ukawa unawapatia wale sasa si unajua wanachokihitaji. Kwa hiyo unawapa ujuzi kama sukari. Yaani kwa mfano umeenda kwenye kijiji umegundua wewe, tuseme wewe unauza sukari, tena sukari guru labda, sio sukari guru, sukari guru umeenda mbali sana. Sukari tu ya kawaida ambayo umeenda labda sehemu ambako hamnaga sukari, hamna sukari, labda sukari imeisha, labda ukiwauliza kwa nini wanasema ah, mvua zilikuwa nyingi, labda hatujui, labda kuna sukari. Alafu wewe ukaja ukasema ah, mbona watu hawajui kama wanahitaji sukari. Ngoja sasa niwaoneshe kama wanahitaji sukari. Unawapa sukari kidogo, unawekea kwenye chai, wanaonja, wanasema hichi ni kitu gani umetuletea? Unawaambia ah, ni kitu tu nimekitengeneza. Unakihitaji? Wanakwambia kama unakihitaji chenyewe kizima nitakuuzia. Kwa hiyo hata wewe inabidi hivyo una realize problem ambayo wateja wako nayo. Una package information kuziba lile pengo la information. Lakini sasa ili wauzie ile information lazima uoneshe kwamba una information. Sasa fuata nyuki ule asali. Okay? Ukija mtandaoni ukatengeneza information, unaziweka out there, unaendelea kuziweka out there zile information unazotengeneza. Kwa mfano hata mimi hii video nikiiweka labda kokote mtandaoni, labda YouTube au Facebook au Instagram, hii video inakuwa mimi imekaa hapa mtandaoni inaongea na watu huku mimi nikiwa nimelala. Sasa kwa mfano nikawa ngoja nikupe mfano. Kwa mfano sasa hivi nina nafasi nataka nitoe nafasi kwa watu ambao watakuwa wanatengeneza brand, nawapa nusu bei yangu.
Okay? Na watangazia sasa hapa. Yaani wale ambao wanatengeneza brand afu mimi ndo kocha wao na wapiga nusu bei. Yaani ile bei ambayo walikuwa wanabidi wanilipe. Na wapiga mimi nusu bei. Okay? Wateja wangu sita wa kwanza nawapiga nusu bei. Sita tu wa kwanza. Sita tu wa kwanza. Maana nyinyi mnahisi kama hii ni kazi ndogo sana, lakini ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo usiamue kwamba unaenda kutengeneza brand kama hauko serious, kama sio kitu ambacho unataka, you are ready to go. Kwa sababu inahitaji kazi kubwa sana. Ni kama kuamua uchukue course alafu unaanza kufanya course, unaanza mwalimu anajiandaa huko. Na anakusomesha, anaingia, unakuta notes unasema ah, mwanangu mimi hapana, sitaki tena, bora nibaki kuwa maskini, bora nibaki kuwa maskini. Kuna muda umaskini ni option nzuri, kuna muda umaskini ni option nzuri. Kuwa mvivu kama mimi, ah, hatari. Yeah. Kwa hiyo usijaribu kuniiga, usijaribu kuniiga kuwa mvivu kama mimi. Inabidi uweke kazi, yani upambane kweli kweli, pambane kweli kweli. Yeah. Kwa hiyo mimi nikitengeneza hii inakuwa huku inazunguka kama nyuki. Watu wanaweza wakaifuata, wanaifuata iko wapi? Wanatafuta asali. Kwa hiyo kwa mteja ambaye ataelewa nyuma ya hii video ujumbe niliouweka huu, kwa sababu mtu mwingine anaweza kaangalia hii video asielewe kwa sababu sio ujumbe wake. Lakini wewe unaweza ukawa umeelewa ninachokisema, ukakaa ukasema afu kweli kwenye biashara yangu hivi hivi na hivi, unaweza ukawa unaelewa ninachokimaanisha. Sasa wewe ndio utafuata nyuki sasa. Utaanza kusema ah, yuko wapi? Kwa hiyo hata wewe na kuencourage hivyo. That's how social media is. Ndio maana walitengeneza mitandao kwamba biashara zina connect na wateja, zinatengeneza mahusiano na wateja na zina create communities ambazo hizo communities hazivunjiki. Ni vigumu sana kuvunja uhusiano uliopo kati ya watu wa wamiliki wa Apple na kampuni ya Apple. Ni vigumu sana wakasema ah, sisi tunaacha Apple tunaenda Android. Ni wachache sana. Na hisi ni wewe peke yako. Ni wewe peke yako. Ndio maana haupo kwenye kundi letu sisi watumia Apple. Sio kwa sababu hauna pesa. Ah, hata sisi hatuna pesa. Hatuna pesa lakini tuna figo moja. Hatuna pesa ila tuna figo moja. Kwa hiyo watambue wateja wako hivyo. Unaweza kuangalia wateja wako wa zamani, unaweza kuangalia wateja ambao ukaangalia wateja ambao wanahitaji ule ujuzi wako, alafu ukafuatilia kujua hao watu ni wa wapi, wako mkoa gani, wanaongea lugha gani, wanapenda vitu gani, wanatumia mitandao gani. Hivyo vitu inabidi ukae chini uviandike. Ukishaviandika vitakuja vikusaidie mbeleni. Wakati tunatengeneza brand kwenye hii process yote, utakuja mbeleni utajua wapi tunapachika kitu fulani, wapi tunapachika kitu fulani. Okay? Kwa hiyo nashukuru sana kwa wewe kuangalia hii, na kwenye na inayofuata na hisi inayofuata nitakufundisha jinsi ambavyo unaweza ukajiprofessorize wewe mwenyewe, na nitakuelezea kwenye nani inayofuata, sijui wiki ijayo, sijui hivi, mimi sijui nitapost lini hii. Kwa hiyo kama utakuwa umeangalia zamani, basi click somewhere, fuata huko, kutakuwa na inayofuata itakuwa ni ndo nayo naongelea namna ya kujiprofessorize, yani kujifanya uwe professional kwenye kitu chako. Okay? Haya, karibu subscribe vitu hapa. Si fanya vitu ambavyo inabidi kila mtu afanye. Mimi sinafanya jukumu langu. Mimi siwezi kufanya jukumu langu. Alafu wewe kabla muda wako ukasema ah, sijui bana, sijui nimkubalie. Ah, nipe muda kwanza. Huwezi kuniambia mambo ya nipe muda kwanza. Sasa hivi wewe wa wapi wewe? Haya, tutaonana tena.